Imamu Al-Ustadh Umar bin Sheikh Maulid Bago, ambaye yeye ni imamu wa msikiti wa Idirisa, lakini ni mtoto wetu zao la Kichangani. Kwanza tusomeni Alam Nashrah moja, tumpelekeni mwanetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Huyo naye ni bwana harusi. Haya, kaa hapa kabisa. Mashekhe mnao eh? Maana sheikh mmekuja? Mashekhe mbona warangi watu? Huyu pia shekhe wa kutuangusha. Kaa hapa bwana shekhe. Imamu wa Manyema. Ndugu zangu, tumesikia hutuba fupi lakini nzuri kidogo kutokana na mtu mwenyewe aliyotuhutubia. Ametutayarisha tupate kuzichekecha na kuzitizama imani zetu. Lazima ifike pahala mtu unajitizama tizama. Chukua detail eh? Natoa muda huu, sikucheleweshini, najua mna haraka kwenda pahala fulani. Katibu ametutaka leo tutizame na tujikague sisi wenyewe kuhusiana na imani zetu. Akajaribu kutupa vigezo vitakavyotuweza kutuhakikishia, je, sisi ni waumini au ni Waislamu? Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Uko hapo eh? Akataja mambo matatu yale sitaki kuyarudia, na hakika wote tulikuwa makini kuyapokea. Lakini mwisho wa yote katika hotuba yake akataka kutuonyesha kazi ya muumini katika jamii inayomzunguka. Akaja na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu manfaa, muumini ni manufaa. In ma shaitahu nafaaka, ukitembea tembea naye atakunufaisha. Ya kwangu inatoka kwako. Mungu akulipe kila la kheri. Naogopa mimi kupewa. Asante bwana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Muumini ni manufaa. Endelea kuchukua jina la bwana harusi na bi harusi, alafu waulize mawalii wanayo nafasi ya kuozesha kweli? Tunalo tatizo hilo, na mara nyingi tunaona wajomba wanakuja kuozesha. Mjomba uozeshe kama hujapewa fursa, wala baba wa kambo uozeshe, sawa? Hata she uozeshe. Wapo wanaotakiwa kuozesha kwa vigezo. Muumini ni manufaa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ma shaitahu nafaaka, hata ukitembea naye utanufaika naye, kutoka naye hapa mpaka Manzese hapa katikati, kwa sababu yeye ni muumini, utapata kitu kwake. Wa in sharaktahu nafaaka, na ukishirikiana naye katika mambo biashara, chochote tu, utanufaika, hudhuriki. Wa in shawartahu nafaaka, na ukishauriana naye utanufaika. Jitizame wewe ni katika watu hao, watu wananufaika na wewe katika maeneo haya aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanapenda kushirikiana nawe. Je, watu wanakuja kuchukua ushauri kutoka kwako? Je, watu wanapenda kuishi nawe, kutembea tembea hivi? Ukiona huna hicho, ujue wewe bado hujaingia katika daraja ya muumini. Na hapa niseme kidogo, wakati mambo yanamalizika hapa ya bwana harusi. Leo sisi wote tumekuwa ni wenye kuwatafuta watu na wala sio ni wenye kutafutwa. Piga mstari chini. Tukiamka asubuhi sisi tunatafuta watu na wala hatutafutwi. Unaomba na kutafuta namba za simu za watu Yako haiombwi. Yaani ukiamka vipi, unayo namba ya simu ya waziri mkuu? Fanya fanya wewe nao watu huko wawe na hamu ya namba yako ya simu. Si imeeleweka? Ni bwana, unayo namba ya mkuu wa polisi? Sawa. Watu nao, mkuu wa polisi anataka namba yako. Naomba namba ya Bakhresa. Sawa. Bakhresa naye anataka namba yako. Mswalimu Mtume Muhammad. Leo utajikuta sote tunahitaji namba za watu. Namba zetu sisi hazitakiwi. Babangu Sheikh Alhad Omar Kawambwa, Mungu amrahamu, aliniambia hivi: ukiona mtu anakutafuta jua anajitafuta, hajipati mpaka akupate. Mswalimu Mtume Muhammad. Kiswahili kinaeleweka hicho? Ameongea Kiswahili cha, na ndio neno langu la mwisho hilo. Kiswahili cha Kisiju. Ukiona mtu anakutafuta, sikupati bwana, simu yako haipatikani, huonekani, ujue hajipati, simu yake haipatikani, haonekani yeye. Si imeeleweka? Vipi bwana, napiga simu upokei, ujue anajitafuta huyo. Jiweke maeneo ambayo watu wana hamu na wewe. Sote hapa kwa hutuba hii ya leo tukajiweke katika nafasi hizi, na kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaji chake kitakachoweza kuchangia maendeleo ya jamii. Kitafute kipaji hichi, ukiainishe mbele za watu, watu wakione, wakukimbilie ili uwasaidie katika jamii. Mmeeleweka vizuri wewe Jafari? Kila mmoja ana sehemu yake. Sio kila siku wewe ukiamka unatembea unatafuta watu. Hebu wafanye watu nawe wakutafute kwa hicho ulichokuwa nacho. Ndiyo muumini, ndivyo anavyomsema Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mswalini Mtume Muhammad. Na yeye huyo ndo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kakujieni mtume wenu wenyewe. Mtume huyu azizun alaihi ma anitum, taabu zenu nyinyi zinamshughulisha yeye, magonjwa yenu yanamuumiza yeye, umaskini wenu yeye kwake ni shughuli kubwa, ujinga wenu yeye unamuumiza. Huyo ndo mtume. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum, yani taabu zenu yeye zina, anatafakari atawaondosheaje. Harisun alaikum, anapupa na maendeleo yenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni msemehevu mkubwa, ni rahim sana. Na muumini anatakiwa hivyo, awe harisun ilaina, azizun alaihi ma anna, namna hiyo. Yani ndio muumini. Unatoka hivi unatafuta shida za watu, hapa mna matatizo gani kichangani hapa? Ndivyo walivyoishi maswahaba waliomuelewa Mtume Muhammad. Tizama hii hadithi, Mtume anasema hivi, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, mwanadamu akifa matendo yake yote yanakatika, hawezi tena kupata thawabu, hapati tena thawabu, illa min thalath, isipokuwa ataendelea kupata thawabu kwa mambo haya matatu. La kwanza, swadakatun, ameacha sadaka inayoendelea kuneemesha watu. Yeye kafa, lakini kawacha jambo bado linaendelea kuachia watu faida. We unalo hilo? Ukifa unatuachia nini tuendelee sisi kupatapata? Umeona? Huswali tena uko kaburini, lakini una kitu sisi tukipita pale tunakiona, huyu fulani huyu. Ndio manufaa ya muumini hapo. Au ilmin yuntafa'u bi, au katuachia elimu itakayoendelea kuwapa watu manufaa. Yeye kisha kufa, lakini elimu inaendelea. Leo mimi nimemwacha Omari kakutoleeni hutuba, nikifa naendelea kula. Msalim Mtume Muhammad, namwacha Omari, namwacha Mursalina, huyu Jafari, namwacha Mursalina, nawaacha wengi. Ilmun yuntafa'u bi, so elimu lazima ya dini tu, hata useremala wako, Udereva wako, uvuvi wako, ukulima wako, kazi yoyote uliokuwa nayo, mfundishe mtu ukifa iendelee kufanya kazi huko. Umeona hayo mambo? Au waladin salihin yad'u, au mtoto mwema, sio mtoto wake, waladin salihin, mtoto mwema yoyote, mwanadamu mwema, yad'u la, atakayekuwa anaendelea kumwombea Mungu. Mungu we, mzee yule alifanya hivi, msamehe, muendolee madhambi yake, lipanue kaburi lake, liwe raudha min riyadhil janna, wala sio hufra min hufarin. Hivi ndivyo Muislamu anavyo, muumini ndivyo anavyotakiwa. Tuondoke leo hapa baada ya hotuba hii, sote tumejitayarisha na hayo, tukajibadilishe kule nje. Sasa twende tukawasaidie watu, ili watu nao waendelee kutusaidia hata kama tutakuwa hatupo hapa duniani. Na hayo tuyafanye kwa upole kabisa, kwa urahisi. Kuna hadithi nyingine Mtume anasema hivi, ya mwisho kabisa, anasema almu'minu hayyinun layyinun hatta takhaluhu min allini ahmaqu. Muumini yeye ni mwepesi, ni laini, mpaka unadhani kwa wepesi wake na ulaini wake bwege, lakini anafanya mambo yake. Almu'minu hayyinun layyinun hatta takhaluhu min allini annahu ahmaqu. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Sasa tutulieni tushuhudie hizi harusi, nadhani ziko mbili hapa. Baada ya hapo tutafanya dua inshallah.